Karibu tukae wawili, karibu tukae wawili, nikubembeleze penzi. Karibu tukae wawili, karibu tukae wawili, nikubembeleze. Nalia moyo waniuma, nalia moyo waniuma.
Baba,
Naam.
hivi nikuulize, tutahangaika hivi mpaka lini?
Hebu. Kwa nini? Kuhangaika ndio msingi wa maisha. Ni lazima utokwe na jasho ndio upate mafanikio mwanangu.
Tumetokwa na jasho mara ngapi mzee wangu hapa? Mbona hatujafanikiwa? Mimi niko na wazo.
Ehe.
Mimi nimekaa nikafikiria mzee wangu.
Ehe.
Sisi tuko na shamba kubwa sana.
Ndiyo, shamba kubwa hili.
Kwa nini tusiliuze hili shamba, twende mjini tukanunua magari, tukaenda tukanunua nyumba huko na tukawa na maisha mazuri tu mzee wangu, kuliko kuendelea kuteseka hapa.
Yaani wewe unataka tuuze mizizi yetu kwa ajili ya kwenda kukimbizana na kivuli? Hili shamba hili ni la tangu babu yako na babu yake na babu yake. Hatuwezi kuuza shamba eti twende namna gani wewe?
Baba, kama mizizi haitusaidii, si afadhali tuangalie njia nyingine basi. Tutateseka hapa shambani mpaka lini mzee wangu?
Saidi mwanangu, sikiliza nikwambie. Maji unayokimbilia kuyanywa huenda yakawa na madhara kwako, lakini maji ya kisima unachochimba wewe mwenyewe yana faida kubwa sana, tena si kwako wewe peke yako, kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Kwa hivyo mwanangu Saidi, yataka uvumilivu sana haya maisha. Lazima uvumilie mwanangu, upate tabu maishani, lakini unajua kwamba watoto wako au wajukuu wako na watu vitukuu wanakuja kunufaika shamba hili.
Hata kama baba, hata kama tumeteseka sana, dhahabu tuko nayo bado kuichukua tu, lakini bado tunaendelea kuteseka.
Vumilia mwanangu, uvumilivu ndio dhahabu.
Mimi bana, mimi haya mambo yatanipinda mimi yao. Shambani kila siku.